Tumeumbwa na Allah kwa ajili gani? Sisi na majini, sio? Lakini hivi leo unasikia mtu ana jini kwenye mwili wake. Ndivyo Qur'an ilivyoagiza. Shekhe, hakuna aya inasema jini au anafanya makazi na kukaa kwenye mwili wa mwanadamu, hakuna. Lakini leo unasikia mtu ana jini, likishatimka lile jini kwenye mwili wake linamtaabisha mtu mpaka anakwenda kumshirikisha Allah. Na kwanza Mungu alimuumba hawa majini. Nafundisha wacha Mungu ambao wamesalia. Majini ndio alitanguliwa kuumbwa na Allah kabla ya sisi binadamu. Leo nakuelezeni, na majini wanaishi umri mrefu kuliko sisi binadamu, na majini huwa ni wengi mno kuliko sisi binadamu, na jini ni mkubwa kuliko nani? Jini anaweza kusimama hata hapa tulipo msikitini, shekha akaiona mbele kiasi kama una mwanadamu. Wewe unashaka na pale, na jini anazaliwa mfano wa mnyama. Unapoona ng'ombe ama mbuzi kazaliwa, mida hiyo hiyo anaanza kutembea. Na jini baada ya kuzaliwa tu anaanza kutembea, alafu baada ya masaa kidogo anaacha ziwa, anatafuta riziki mwenyewe. Na jini anaweza kubadilika badilika umbile lake. Nikuelezeni waja wa Allah, jini anaweza akawa mwanadamu, anaweza akawa ndege, anaweza akawa nyoka, jini anaweza kuwa hata upepo. Ndivyo Allah alimuumba viumbe hao. Lakini ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ana akili kumshinda nani? Jini, sio? Sasa jini ambao unaambiwa hana akili, akisha kuvaa kwenye mwili wako, anakubana siku hiyo, anakutaabisha mpaka unakwenda kwenye shiriki. Tazameni, unataabisha na kiumbe asiko na akili. Na ama majini yako sehemu mbili, kuna majini ambayo ni wacha Mungu na kuna majini ambayo sio. Sasa wale majini ambao sio cha Mungu, nikufundisheni, ndio wanaitwa mashaitani na ndio wanatumwa hata na baadhi ya watu kwenda kuwataabisha watu wengine. Waislamu, swali langu nikuulizeni, hii pesa ndio itaangamiza watu wengi siku ya Kiyama. Ni uongo ni kweli? Mimi huwa nafundisha hata kuna baadhi ya mashehe, mwalimu wa dini mzuri anakubali kupewa pesa alafu anamwita jini. Sasa zile njia ambazo wanatumia kuwaletea majini ndio njia za kikafiri. Leo nikufundisheni waja Allah ambao wacha Mungu. Ukisikia mtu anafanya habari hizo, kimbia. Hatua ya kwanza ambayo anaanzia kuwaletea majini, Waislamu, anachukua Qur'an masafu, kitabu kile, anafunga miguuni kama viatu, alafu anaingia nacho chooni. Inna lillahi. Sharti ya kumiliki jini aje uone mtumikisha, lazima mkufuru Allah. Sasa anapoingia nao Qur'an chini kikanyaga, kuna habari ambazo anafanya, ningefundisha muda utoshi, nasema ndogo. Zile habari baada ya kuingia kula chooni, yule jini anakuja alivyokuwa mzima mzima na umbile lake la kijini. Sasa anapokuwa amefika pala kwake, anataka atumwa kwako aje akuvae wewe, hawana kutaabisha. Yule jini anapewa amri, hawezi akaja kwa sura ya kijini, anakuja kwa sura ya chochote ambacho huwezi kumtambua. Shekhe anaweza akaja huyo jini kwa mfano wa ndege. Nyewe mnajua ni ndege huyu, kumbe ni jini. Sasa akishafika pala kwako, ima ni mfano wa ndege, yule jini huwa anageuka mara moja, anakuwa pepo na anakuingia kwenye mwili bila kumuona. Na sehemu ambazo anapitia, anapitia kwenye masikio, macho, pua, mdomo na sehemu zako za siri. Ndipo utasikia mtu ana jini kwenye mwili linamtaabisha. Shekhe, na hizi habari bila kusoma huwezi kujua. Wewe ni mwendokasi msikitini, salamu ya pili uko nje, darasa kama upendi. Mwingine ukishambala jini, utasikia mtu anagonja kifafa, anaangusha chini, mwingine anapigwa na pozo upande, mwingine sikio linapanda limechemka kwenye mwili, unasikia nasemaje? Takauganga, takuagua, takambuzi. Kama mjampata mwalimu anafanya kazi Allah sawa sawa, walio pesa na waganga na jini hawezi kuondoka. Waislamu tumsalie Mtume. Sasa basi, kwa vile muda wetu mtachotosha katika hapa majini ambayo sio cha Mungu, namfundisha moja, tusome na sote inshallah. Namfundisha moja peke yake, Sheikh. Natumia muda mchache. Huyo ambaye anamfundisha Sheikh mara nyingi hatumwi. Unapoenda kinyume na mtume anakuvaa. Ndio maana mtume anasema kullu shay'in tariqa wa tariqatul janna ايش al-ilmu, sio? Mtume anasema kila kitu kina njia ulimwenguni, sehemu yoyote ukienda kuna njia yake. Na mtume anasema njia ya kupitia peponi, njia yake ni elimu ya dini. Waja wa Allah, wacha Mungu Allah, na kuhusiana tusome elimu ya dini, tusome sote insha Allah. Bila kusoma pepo ni ngumu. Uwezo ukawa mcha Mungu bila kusoma, uwezo ukajua thamani ya mgeni bila kusoma, sio? Namfundisha jini moja. Jini gani namfundisha? Kuna jini anaitwa jini mahaba. Waislamu tunamsikia mahaba, sio? Huyu kiume mimi namgusia kidogo tu. Kwa wale ambao mtabakia, hata kama nikibakia na watu wawili. Jini mahaba, Waislamu ndo anaongoza watu kwenda kwa waganga. Kama unayo kwenye mwili wako hujagundua, shekhe ndio unayo, wewe ni mtu wa shiriki na waganga. Huyu jini kuna sehemu zake anapendaga. Nazigusia kidogo. Sehemu ya kwanza hujini anapenda kupatikana kama vile chooni, Ndio maana Mtume alishakufundisha unapoenda chooni, ndugu zangu Waislamu, unasoma nini? Ndio maana jibu sasa, unasoma nini? Unatanguza mguu gani? Kama kuna mtu hajui namna ya kwenda chooni mpaka leo, walimu ni wengi, tafuta mwalimu akufundishe namna ya kwenda chooni. Siku zote ukisikia mtu alikuwa kaenda chooni, kuna chooni kapigwa, kaangushwa chini, mwingine kapindishwa mdomo na kuna upanga. Ni mtu ameenda chooni kimya kimya bila kusoma dua, na anakwenda kumfumania yule jini akifanya starehe na mke wake, tayari unapigwa na anayekupiga ni jini wa kike, ana wivu kuliko mwanadamu. Hekima ya kusoma dua chooni nikufundisheni, ni kama vile unapisha hodi sehemu, Mungu anawafahamisha wale majini, wanageuka wanakuwa upepo, huwaone tena, waingie watoka salama. Sasa ukishatandikwa, ndugu zako ni kuyumba, wapo waganga wapiga ramli, wengine wanabakia vilema, sio? Msaada wangu amana kupenda waja Allah mbasalia. Mtume anasema hadithi ambayo ni sahihi, man istataa minkum an yanfa akha falyanfa, mwenye kuweza kumsaidia ndugu na msaidie, na kupenda msaada kidogo, tuseme ile swala insha Allah. Lengo langu ni kuzuia shirki. Na akipigwa mtu chooni, kapindisha mdomo, kuna mti mmoja Mtume akafundisha ambao ni asbabu ya mtu kupona. Lakini bila kusoma, wewe ni mtu haraka haraka madarasani, huwezi kujua. Ni mti ambao tunaula matunda, ni mti ambao ni maarufu, ni mti unaoitwa mti wa mzambarau. Waislamu nikuulizeni swali, tunajua mzambarau? Bwana sauti chache, mzambarau tunajua? Hebu nenda kufundisheni, Allah anatuona hapa. Mzambarau unajua wewe, anapotandikwa mtu chooni siku hiyo, imakapindishwa mdomo, msiende kumshirikisha Allah. Siku ya Kiyama wataambiwa ibada zako zote ni mulgha, habaa mansur, halifai. Ukishawapata mzambarau ndio wanauendea sasa, ndio ametandikwa mtu chooni. Shekhe, hakikisha umechukua pando, ukishafikia ule mti uko mbele yako, angalia upande wako kulia ni upi, kwenye lile shina lake unakata gome, tena kushoto kata gome. Ukisha kata na magome unaibeba. Sasa unapokuwa umefika nyumbani unachemsha kama tunavyochemsha dawa za mizizi. Baada ya hapo ndugu yako mnampa, kama sasa usiku mnampa, pia asubuhi mnampa, mnampa kwa muda wa siku 3 tu. Wallahi nakuwapieni kwa uwezo wa Allah, kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad, ndugu wako yuwapona, mepkana waganga wa ramli. Nani ambaye alikuwa anajua habari hii? Nyosha mkono. Jifunze kukaa na kila mwalimu, sio? Walimu tunazidiana, sio? Ukijiona wako juu, kuna juu yako zaidi, sio? Hakuna mwalimu wa dini anajua vitu vyake ni uongo na ni unafiki, lakini pesa ilikwisha haribu hadi walimu wa dini, sio? Na ujini, sikilizeni, anapenda sehemu gani? Mtume amekataa sehemu watu tunakojoa chini ya miti mikubwa vilivuli, mitaro mitaro ya maji inapita kojoa, ndio sehemu zao hawa viumbe. Uende yule jini kwa pale kwa njia ya upepo humuoni, unamkojolea na kasirika kuvaa sehemu zile anapokuvaa, hakuangushi shekhe, anakuwa na kutabisha kwenye maisha yako, mambo yako ni kuyumba yumba. Ndipo utasikia mtu akienda kwa mganga anaambiwaje, nyota imefungwa, nyota imechafuzwa, ukuoshe, unapigwa pesa, unaingizwa kwenye shirki na jini haondoki. Na huyu jini pia na kuhusieni wale ambao mnawake jini mahaba anapenda mwanamke ambaye hana stara, mkeo hajisiri Kiislamu, anatimkaka tu. Jini mahaba akikuta vile anavaa, mwanamke atabuka na ujini. Jini mahaba anavaa mpaka watoto. Mtume amekataza kulala uchi wa mnyama Uislamu. Jistiri tupu zako. Shekhe, mvalishe mwanangu. Unapomlaza mwanae uchi kila siku, yule jini anapenda vile, akimkuta mwanae vile anamvaa, mwanae akikuwa atabika na hujini. Ni sehemu nyingi tunakwenda kinyume na Mtume wetu Muhammad. Waislamu hakuna haja ya kunyamaza mtume anapotaja Mtume wetu Muhammad. Sasa kwa ule muda hautoshi, naingia kufundisha. Siku zote unaposikia mtu ambaye ana jini mahaba kwenye mwili wake, utamjua kwa alama zifuatazo. Darsa kubwa iko hapa. Shekhe, nafsi ishinde, niko spidi ya juu. Unaposikia mtu ana ujini linamtaabisha, kazi yake ni waganga, kazi yake ni shiriki, ujini. Naanza kwa upande usio wanaume wala ambao wanawake. Jini mahaba ukionaye, alama ya kwanza anategea ule wakati wa usiku wa kulala mkeo. Shalala mke wako, kuna ule wakati umefika umetia nia, unasema nataka nifanye kitendo cha ndoa na mke wangu. Umetia nia kile kitendo kabla hujakianza. Wallahi wa billahi wa tallahi, jini mahaba anakuvaa, na akishakuvaa wakati ule, shekhe, unakuwa na usingizi mzito wa ajabu, na baada ya kulala usingizi ule unaota kila kitendo ulikuwa na mtu mwingine kabisa. Leo unakuwa kawazi, ndio huyo unaye ujini kalaniwa. Anaweza akaja siku hiyo Kwa sura mtu unayemjua, unasema alikuwa na mwanamke mzuri, jini mahaba ndo naye, au mkeo anakuja kwenye ndoto, unafanya kitu cha ndoa, ndio jini mahaba unaye. Asa jini kama ndio unaye, alafu na mke anasababisha mkeo humpendi. Wala ambao mna wake, ukiwa mbali una hamu na mke, mpaka unakimbia, ukifika nyumbani umeingia, jini mahaba anakuvaa, hata mke amekwisha, watu wanakuona hasira hasira, kidogo unataka kumpiga mkeo humpendi tena, jini mahaba unaye, hamtaki mkeo. Na huyu jini mahaba kuna pia alama kubwa, fundisheni. Anasababisha mtu kuwa ni mvivu kwenye kheri. Msiona hao ndio kimbia darasa za kheri. Alama pili kwa nje, mtu ana jini mahaba hafahamu. Jini mahaba anasababisha mtu ni mvivu hata ibada kusali. Kwenda kazini unasikia uvivu ndio naye, na anasababisha mtu tatizo la kusinzia sinzia. Shekhe wewe ni mwingi wa kulala, kidogo kidogo kusinzia, ndio naye jini mahaba. Naenda kibani, na huyu jini mahaba kuna pia alama kubwa, anasababisha watu hawakupendi. Shekhe, unaweza kaambia mchaa mtaani, wafanya biashara zile kusema sema kwa baya, unaonekana wewe ni mchawi. Jini mahaba anasababisha ukifanya biashara yako ifanikiwi, unadai haki yako upewe, mwili wako ni mbovu, unayo jini mahaba. Waislamu tumsalie Mtume. Naandaa kibani, naingia kufundisha wapana watoto wadogo, wala ambao mna watoto. Ukitaka kumjua mwanaji mahaba nikufundisha leo. Shekhe, mtoto alivyozaliwa ni anakojoa kitandani tu, kashakuwa kijana binti, usiwapige. Njoo mtakeni ushauri mwalimu. Alama ya pili, mtoto ni mtundu asikiaji, mwingine anakuwa hana ufahamu shule wala madrasa. Usimpige mtoto, njoo mweleze mwalimu. Naandaa kibani, naingia kufundisha upande wa wanawake, wala ambao wanawake nyumba hazina amani. Ukitaka kumgundua mkaji ni mahaba, nikufundisha leo. Mwanamke nao usiku akilala anaota anaingiliwa na mtu mwingine. Shekhe, unaweza ukabahatika unamuona mke anashughulika kitu cha ndoa, anashughulika, ni mahaba anamuingilia. Sasa wengine hawaoni. Ukitaka kumgundua alama kubwa ya mkeo, mwanamke ni jeuri, mkeo ni mbishi, ni mbabe, mke wangu sali hataki, usimpige, njoo mweleze mwalimu. Mkeo ni mahaba, alama kubwa ya mwisho kumgundua mkeo. Siku zote mkeo kitendo cha ndoa atakaji mpaka utumie nguvu, na ukisha mlazimisha mkeo, wallahi na kuwapieni, mwanamke anasikia maumivu sehemu za siri kama kuna kisu. Ni mahaba anasababisha umwache ili umwachie. Na majini vyakula vyao ni nini? Mifupa na damu. Wakati mkeo akifungia siku zake za kike, ufundishe jini mahaba anakunywa ile damu, akishakunywa mashiba, imesema anaifunga. Baada ya kuifunga ile sehemu, ndiyo mnasikia baadhi yenu, mke wangu siku zake zinapotea hazionani. Baadhi yenu anahisi mjamzito, kumbe jini kafunga. Baada ya muda anakuja kufungua tena, mwanamke anatoka damu ovyo ovyo. Na mtu wa namna hiyo kuzaa ni mtihani bila kupata mwalimu sawa sawa, walio pesa na waganga, baadhi yenu mnafukuza, nenda kwenda hauzai.